Anafahamika kama Lauzinho. Tunakuja kumchambua beki ambaye ametambulishwa usiku wa jana, sio mwingine kutokea ASEC Mimosas, anaitwa Hazuri. Zinho, mambo vipi?
Safi, mambo anasemaje?
Kama kawa, naona mambo yanaenda kuwa moto kwelikweli katika klabu ya wananchi Yanga.
Alhamdulillah, nashukuru Mungu. Naam, nashukuru.
Wanasajili sehemu moja mabeki wanne. Hii inamaanisha nini mchambuzi?
Kama nilivyosema jana nikasema kwamba haya Yanga waangalie sana kwa sababu sasa hivi mpira ni ushindani na anachokifanya Yanga ni kumaintain status yake ya muda uliopita kwamba alichukua hiyo bingwa wa FA, bingwa wa kombe la NBC Premier League na pia alifikisha shirikisho finali. Kwa hiyo anataka maintain status yake ya msimu huu. Sasa anachokifanya yeye kujaza mabeki wingi, kununua wachezaji wingi wa mabeki so kama ni mbaya, lakini ni mbaya upande mwingine kwa sababu usijaze sana mabeki hali ya kuwa sasa hivi unatakiwa uwe mshindani pande zote, uimarike pande za mbele, pande za nyuma na mabeki. Kwa hiyo ukizidi sana kusajili mabeki wanne kwa nafasi moja au mabeki watatu, hiyo ni shida sana.
Juma Shabani leo pia ameweza kuongeza mkataba wake na Yanga, na huyo beki ambaye ametoka ASEC Mimosas Hadhuri ni beki ambaye ana kiwango kweli kweli. Tukimwangalia kwa uchache huyu Hadhuri, hebu tupe kidogo kutoka huko ASEC Mimosas jinsi alivyokuwa anacheza na atakuja kuofa kitu gani Yanga?
Ni kweli naanza kwanza na Juma Shabani. Juma Shabani si mchezaji mbaya, ila tu kwamba umri nao wa Juma Shabani umeenda, na ukiangalia ana experience ya mashindano, lakini umri umemtupa juu, na ukiangalia injuries zinakuwa nyingi, umeona, na ana huwa na pancha za mara kwa mara, inakuwa isaidii kitu. Kwa hiyo wamemsajili kutokana na ule uzoefu wake, baadaye aje kuwasaidia hata ligi ya ndani. Na nikija kwa Bwana Zuri, Zuri ni mchezaji mzuri. Ukiangalia katika kikosi cha ASEC Mimosas cha msimu huu ambao wametoa kombe la ligi kwao, ni timu ambayo ni bora, lakini ubora wao unasifika katika sehemu moja tu. Kwa mfumo wa yule kocha wao ASEC Mimosas, tumeangalia hata kipindi kija ikicheza na Simba huwa ni wafuasi sana wa mpira wa chini na wanapiga sana mipira ya chini na wanakaba sana, na ukiangalia Zuri yeye kwa upande wake ni mzuri sana kwenye mipira ya chini kuliko mipira ya juu, na ukiangalia hata kile kimo chake akimruhusu huwa ni kimo kifupi, lakini tunaona kina Kibwana Shomari na vimo vifupi, kina Dickson Job, lakini hewani wanaenda, lakini kwa Zuri huo ndo udhaifu wake sana mkubwa. Kwa hiyo Yanga wamesajili, lakini waangalie sana katika kigezo hicho, au kama wana training sana kwenye kuruka vichwa itakuwa ni bora zaidi, lakini kwa mimi mtazamo wangu na maono yangu na uchambuzi wangu kwa kumfuatilia yule mchezaji, si mzuri sana kwenye mipira ya juu, ni mzuri sana kukaba mipira ya chini.
Kwa kocha huyu wanavyomfahamu wanasema atamnoa, atamweka sawa. Yani huyu kocha yani ana uzoefu sana na anajua kwa training wachezaji vizuri kushinda Profesa Nabi. Hii kauli iko vipi? Maana watu wakawa wanaizungumza sana hii leo. Hebu tupe uweze kuwafafanulia au watazamaji kuhusu huyu kocha Gamondi.
Gamondi hatuja CV yake tumeiona, lakini hatujamfuatilia sana kwa soka lake kwamba lipo hivyo kama wanavyomnadi. Endapo hii pre-season ikimalizika na hii michezo ya ngao ya hisani, tutaona ile mifumo yake na kama yeye ni bora sana kwenye kunoa wachezaji. Kadri ya mashindano yanavyoenda tutaona mabadiliko ya timu. Lakini mimi niseme tu kwamba kwa yule mchezaji si mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri, kwa chini atawaofa, lakini pia si mchezaji ni udhaifu wake mkubwa ni mipira ya juu. Na ukiangalia katika mashindano yetu ya CAF Champions League au Confederation Cup hii, huwa watu hate ziko kubwa sana, na ukiangalia timu watu ni magiant, watu ni wakubwa na watu huwa wanatumia sana macross na nini. Kwa hiyo ikiwa sasa mchezaji hicho kitu kinakuwa ni shida kwao, inakuwa ni janga kubwa sana katika safu ya mabeki, inaweza kusababisha magoli mengi ya vichwa kwa timu pinzani wakapata advantage hiyo. Kwa hiyo wao waangalie kama wanawezekana huyo Angel Gamondi kuweza kumfua huyo kijana Zuri, tunaweza tukaona mabadiliko kwake, lakini ikiwa udhaifu wake bado uko ule ule, mimi naona Yanga hapo kidogo itakuwa ni shida kwao.
Na Maneno yamekuwa mengi sana baada ya namba 6 atakuwa Mkude, atakuwa Bangala. Leo Bangala ameweza kusainisha mkataba wake, amekuwa na mkataba mpya na Yanga, ameongeza. Unafikiri kwa nini Yanga hawajampa namba 6 Bangala? Maana Bangala kumbuka ni MVP wa msimu mmoja ulioisha kule alivyoingia tu hapa. Unafikiri kwa nini Yanga hawajampa Bangala? Kwa sababu msimu ulioisha hatukumuona akiperform sana Bangala, tukimuona katika mechi chache chache akiwa anabadilishwa namba, akiwa anaenda kusaidia kule ukuta wa nyuma. Hii iko vipi?
Ukiangalia actually ni kweli Bangala ni nature per se ni number 6. Na ukiangalia mpaka sasa kwa mujibu wa ofisa habari wa Yanga kwamba namba 6 bado haijatua kama namba 6 wanavyohitaji. Itatua kwamba ni mchezaji wa mwisho na kuwa kama ni surprise. Lakini kwa uchezaji ndani yani Clayton Bangala ni mchezaji ambaye anamudu namba ile, na ukiangalia hata huko ligi alizotoka huko ambazo alikuwa akicheza na ito timu nyingine alikuwa sana ni mfuasi wa kucheza namba 6. Na hapa Yanga tu ni bwana Profesa Nasreddine Nabi alikuwa anambadilisha majukumu kumchezesha nyuma kutokana na nini, pale nyuma kidogo kulikuwa na mtafaruku kidogo ndani ya mabeki wawili Bakari Nondo Mwamnyeto na Dickson Job. Lakini walienda wakakaa vizuri wakarudi kwenye mfumo, ikawa Bangala anapandishwa pale namba 6. Na ukiangalia sasa hivi yani Clayton Bangala Yanga wamesajili mabeki wengi kutokana wanataka kumfanya ile namba 6 passe. Yani kwamba Bangala ile namba 6 aitumikie kama ni mchezaji. Yani kwamba akiingia ile namba 6 itokee tu kwamba imetokea emergency huku nyuma, mmoja wapo kaumia au mmoja wapo hayupo, awe anakava kwenye ile namba. Lakini wanataka kumfanya sasa hivi yani Clayton Bangala namba 6 passe, yani kwamba panga pangua anacheza namba 6. Ndio maana sasa hivi unakuta wameongeza mkataba ili aweze kuimudu namba hiyo, na ni namba mwenyewe anavyosema pia ni namba ambayo akiicheza ana enjoy sana kuliko akicheza huku center huku.
Yanga wenyewe wanakwambia kwa kikosi chao hiki wanachokipanga ni wanaziba mapengo. Ukiona mpaka usajili umekamilika ni wanaziba mapengo walioyaona. Na wengi wanazungumza kwamba unaweza kuleta wachezaji wapya lakini chemistry ikawa changamoto. Kwa hiyo unaipa asilimia ngapi Yanga kuichukua ubingwa katika makombe yake hii kujitetea? Anaweza akajitetea kwa kikosi chake, maana anasema yeye anarekebisha mapengo yake, kikosi chake kipo vizuri.
Kwa maelezo yake kwa kwake inaweza kuwa ni correct, lakini ukiangalia Yanga ni kweli wamesajili wachezaji sita, sio wachezaji wa kidogo, ni wachezaji kwa sababu wao wenyewe sema wanasajili wachezaji sita. Sita ni half of the team hiyo. Ni wakati ndani ya wachezaji 11 yeye sita wamebaki watano. Tuseme ni kikosi kipya. Kama unasema chemistry pia hapo lazima hao pia waingie kwenye mfumo moja kwa moja. Na nikija kwenye swali yako direct, lazima Nasreddine Nabi itakuwa ameacha faili ambalo akawaelezea kwamba ili wafanikie msimu ujao lazima kuna nafasi wa nini wazizibe. Na hisi kwamba ile proposal ambayo ile iachwa na Nasreddine Nabi wameifanyia kazi, wameona labda hayo malengo au kuna hayo matundu ambayo yanapaswa yazibwe na kuendelea kuwekwa vizuri, naona ndo wamekamilisha ili nini Angel Gamondi akija aweze kunini kutekeleza ile proposal ambayo iliachwa na Nasreddine Nabi. Kwa hiyo tutaona msimu ukianza, na kama ni kweli wao wanachokisema, tutaona mashindano yatakapoanza, wakiweza kujifiti vizuri na imani kwa mashindano ya ndani na wapa 8% au 90% kwa kuchukua. Lakini kwa mashindano ya nje bado sijaiweka timu ya Young Africa kwamba ina ule mkiki au ule mtiti wa kushindania yale makombe labda CAF Champions League na au hiyo CAF Confederation Cup, japokuwa kwa msimu huu aliweza kufanikiwa kwenda kafika hatua ya finali, lakini sasa hivi timu zimejipanga na timu ni nyingine. Timu zilizokuwa msimu ule sio zile zitakazokuja tena. Timu zinabadilika na zitakazoshuka, zitakazocheza preliminary stage na kushuka chini zitakuwa nyingine. Kwa hiyo hapo lazima kutakuwa na timu ambazo ziko tofauti. Kwa hiyo kama akibahatika tena kwenda kule asitarajie kwamba atakutana na timu ambazo zile zilizokutana msimu uliopita.
Kwa nafasi hizi mbili ambazo zilizobakia, Yanga kusajili wachezaji wao wapya, tukimtoa huyo namba 6, huyo mwingine hawajamsema, lakini wanasema ni kiungo. Unavyofikiri hizi zikimalizika hizi zote sita kwamba ni kiungo na huyo kiungo mwingine mkabaji, unafikiri wameziba mapengo sawasawa kwa Yanga ambayo inahitaji kutetea makombe yake, lakini inahitaji mafanikio katika klabu bingwa, maana yule ni mgeni?
Kwa hizo nafasi mbili ambazo zilizobaki, Tutaziangalia ni usajili gani ambao unaofanya, kwa sababu kwa mimi naona kwa timu ya Yanga kwa mujibu wao wenyewe wakasema wanaziba mashimo, naona kama imekamilika. Changu tu ushauri wangu, kwa sababu mpaka sasa hatima ya Fiston Kalala Mayele bado haijajulikana, waweze tu kuangalia pia nafasi za mbele, waweze wanazimudu vipi na watazitengeneza vipi, kwa sababu asijaze tu viungo na mabeki, aliyakuwa kule mbele timu inatakiwa ipate ushindi na magoli mengi, kwa sababu sasa hivi timu ni ushindani, unaweza kushinda goli mbili mwenzako akakuweka nne. Wewe una ulinzi mkubwa, lakini unashangaa mtu akimashambulizi akiwa mingi, mtu anaweza akakuweka hata goli 4 3. Kwa hiyo pia angalie ile sehemu ya wingers na nini na striker pale. Nadhani amemleta winga mmoja ambao wenyewe wanamuita Mbappe, na huku kushoto bado hatujaona winga nyingine, japo Musonda yupo, lakini anatakiwa aongeze mawinga na mastreka ili waweze kumsaidia katika mashindano ambao watakaoshiriki.
Ni maneno ya Lauzinho tukiwa tuna uchambua usajili wa Young Africa. Ni kweli wameweza kuziba mapengo yao. Hii ni One Touch TV, acha komenti yako hapo kwa kile kitu ambacho tumekizungumza hii leo. Asante.